Vilio na simanzi vimetawala nyumbani kwa Verediana Christopher Anderea baada ya mtoto wake aliyekuwa analima shambani kulipukiwa na bomu na kufariki dunia hapo hapo.
Basi nilikuwa nimeinama hivi napalilia. Punde kidogo nimeshika tu hivi jembe, nikasikia bomu inapasuka. Mimi sikujua kwamba ni bomu, nidhani labda kuna gari au nini. Nilipogeuka nyuma nikaona moshi, ndio nikasema mwanangu amekufa. Basi nikakimbia, lakini sehemu yote ilikuwa imejaa moshi. Nilipofika pale nikakuta utumbo huko nje.
Muda huo ilikuwa ni saa 4:20. Baada ya muda huo ikupita sekunde, nikapigiwa na simu kutoka kwa Siraji Muonge kwamba simu ulizokuwa napiga ni kweli, bomu limelipuka na likamuua ndugu yetu aliyekuwa akilima.
Ni kwamba kama serikali tumetoa jeneza. Baada ya kusema hayo, labda tuwe na tahadhari kidogo. Unapoona kuna kitu chochote ambacho si cha kawaida, tutoe taarifa, tusichukulie kawaida, sawa?
Katika zahanati ya Igayaza, muuguzi wa zahanati hii anaeleza hali za majeruhi.
Tumewapokea kiujumla kwamba wametokea kwenye tukio la bomu lililolipuka. Kwa ujumla wamepewa huduma za awali na wapo wodini wanaendelea na huduma nyinginezo kwa ajili ya usalama wa afya yao.
Tumesikia kama vile vinanili vichembechembe vinatudondokea usoni. Bado nasikia maumivu kidogo kidogo.
Hapa ndipo nyumbani kwa Bi Veneranda Anderea, mama mzazi wa Verediana Anderea ambaye amefariki dunia baada ya kulipukiwa na bomu. Benson Eustace, Azam News, Kagera.